Ulimwengu.
Msomaji ni Angela Mdungu. Kwanza ni muktasari. Rais wa China Xi Jinping aongoza gwaride kubwa la kijeshi Beijing. Urusi na Ukraine zashambuliana kwa makombora usiku wa kuamkia leo. Na Sudan yaomba msaada baada ya maporomoko ya udongo kuwaua zaidi ya watu 1,000. Habari kamili. Beijing. Rais wa China Xi Jinping ameonya kuwa dunia inakabiliwa na uamuzi wa kuchagua amani au vita. Ameyasema hayo katika gwaride kubwa la maadhimisho ya miaka 80 tangu Japan iliposalimu amri katika vita vya pili vya dunia. Kando ya Xi, maadhimisho hayo yameshuhudiwa pia na Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Katika sehemu ya hotuba yake mbele ya gwaride hilo, Rais Xi amesema:
Lengo letu ni kukumbuka historia, kuwapa heshima mashujaa wetu, kutathmini amani na kuutengeneza mustakabali wetu. Historia imetufundisha kuwa imani katika haki haiwezi kuyumbishwa, matamanio ya amani hayawezi kuzuiwa na nguvu ya watu haiwezi kushindwa.
Katika maadhimisho hayo, Xi amelikagua gwaride na silaha za kisasa za kivita huku helikopta za kijeshi zikiruka angani kwa takriban dakika 70. Kiev. Urusi imeishambulia Ukraine kwa droni na makombora zaidi ya 500 usiku wa kuamkia leo. Watu watano wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo kwa mujibu wa mamlaka za Kiev. Jeshi la anga la Ukraine limesema limezidungua droni 430 kati ya 502 na makombora 21 kati ya 24 yaliyotua kwenye maeneo kadhaa. Limeongeza kuwa makombora matatu na droni 69 zilitua kwenye maeneo 14. Baadhi ya safari zimecheleweshwa kutokana na athari za mashambulizi hayo kwenye miundombinu ya reli. Wakati huo huo, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema Ukraine imeishambulia kwa droni. Kwa mujibu wa wizara hiyo, ilizidungua droni 105. Urusi ilizidungua droni 105 kutoka Kiev. Hayo yanajiri wakati Rais Vladimir Putin amemshukuru Rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un kwa kuisaidia Urusi kuwaondoa wanajeshi wa Ukraine katika mkoa wa Kursk. Wawili hao wamekutana mjini Beijing ambako wamehudhuria maadhimisho ya miaka 80 tangu Japan iliposhindwa katika vita vya pili vya dunia. Khartoum. Sudan imeomba kupatiwa msaada wa kimataifa baada ya maporomoko ya ardhi yaliyokisomba kijiji kizima na kuwaua takriban watu 1,000 magharibi mwa Darfur. Kiongozi wa kundi la waasi wa jeshi la ukombozi la Sudan, Abdel Wahid Norvin vinavyodhibiti eneo hilo, amesema ukubwa wa janga hilo hauelezeki na ameutaka Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya misaada kusaidia kuipata miili ya watu ambayo bado haijapatikana. Mtu mmoja pekee ndiye aliyesalimika katika kijiji kizima cha Tarasin kilicho kwenye eneo la milima ya Jebel Mara kilichokumbwa na janga hilo. Kwa upande wake, mratibu wa misaada ya kiutu wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan, Luca Renda, amesema anashirikiana na washirika wa umoja huo kuratibu usaidizi kwa jamii zilizoathiriwa. Kabul. Matumaini ya kuwapata watu walionusurika katika tetemeko la ardhi lililoipiga Afghanistan yameanza kufifia wakati timu za uokoaji zikipambana kuvifikia vijiji vilivyo maeneo ya mbali. Shirika la kimataifa la Save the Children limesema moja ya timu zake za uokoaji imelazimika kutembea umbali wa kilomita 20 kuvifikia vijiji vilivyopoteza mawasiliano kutokana na miamba iliyoanguka wakiwa wamebeba vifaa vyao mgongoni. Shirika la Afya Duniani WHO limeonya kuwa idadi ya majeruhi wa tetemeko hilo inaweza kuongezeka kwa kuwa bado kuna watu wengi walionasa ndani ya majengo yaliyoporomoka. Na hatimaye New York. Umoja wa Mataifa umesema idadi ya wafanyakazi wake wanaoshikiliwa na waasi wa Kihuthi ni watu 19, idadi ambayo ni ya juu zaidi kuliko iliyoripotiwa awali. Kulingana na msemaji wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric, wafanyakazi 18 kati ya hao ni wa Yemen na mmoja ni wa kimataifa. Dujarric amewasilisha wito Wa Umoja wa Mataifa unaowataka waasi wa Kihuthi kuwaachilia wote inaowashikilia bila masharti. Waasi wa Kihuthi walizivamia ofisi za mashirika ya afya, chakula na watoto ya Umoja wa Mataifa mjini Sanaa na kuwateka wafanyakazi baada ya Israel kumuua waziri mkuu wao Ahmed Al-Rahawi na mawaziri kadhaa katika shambulio la Alhamisi wiki iliyopita.
Vya pili vya dunia.
Na msikilizaji, huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Taarifa ya habari za ulimwengu imesomwa naye Angela Mdungu. Mchana huu msikilizaji, tutaanzia huko Beijing nchini China kulikofanyika onyesho kubwa la kijeshi kuadhimisha miaka 80 tangu kumalizika vita vikuu vya pili vya dunia. Wafuatiliaji wanasema dhima ya onyesho hilo ilikuwa ni kuonyesha ubavu wa kijeshi wa China. Kisha utasikia kuhusu juhudi za uokoaji zinazoendelea nchini Sudan kufuatia janga la kutisha la maporomoko ya udongo yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 1,000, na baadaye tutamulika mzozo wa Mashariki ya Kati ambako jeshi la Israel limeingia ndani zaidi ya mji wa Gaza licha ya wasiwasi wa kimataifa. Utaratibu uko wazi kabisa unavyoweza kuchangia kwenye matangazo haya. Cha kufanya, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa Facebook na Instagram. Anwani yetu ni DW Kiswahili. Acha maoni yako, tutayasoma. Tunapatikana vile vile moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Tunaanzia kama nilivyokuambia huko Beijing. Rais Xi Jinping wa China ametumia gwaride la aina yake la kijeshi akiwa na wageni wake Rais Vladimir Putin wa Urusi na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un kuonya kwamba dunia inakabiliana na chaguo gumu baina ya amani na vita, katika kile kilichotafsiriwa kama onyesho kubwa la nguvu za Beijing kwenye jukwaa la kilimwengu. Wakati huo huo, Putin na Kim wamefanya mazungumzo ya pande mbili ambayo wote wameyaita yenye tija. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Ni gwaride la kijeshi hilo mbele ya umati wa watu zaidi ya 50,000 katika uwanja wa Tiananmen kuadhimisha miaka 80 tangu kumalizika vita vya pili vya dunia ambavyo kwa upande wa China ulikuwa ushindi dhidi ya hasimu na mtawala wake Japan. Gwaride hilo lilijumuisha sio tu wanajeshi wa miguu bali pia lilikuwa onyesho la silaha kali za kivita za angani, ardhini na majini. Helikopta zilizobeba mabango makubwa na ndege za kijeshi zilizunguka angani kwa takriban dakika 70 huku njiwa 80,000 wakirushwa, ishara ya matumaini na amani. Mbali na kuwashukuru washirika wa China katika kile alichokiita umoja dhidi ya ufashisti uliopata ushindi kwenye vita hivyo, Rais Xi Jinping alisema watu wa China wamepiga hatua kubwa za kimaendeleo ya kisasa na kwamba wapo kwenye upande sahihi wa historia wakati dunia ikabiliwa na chaguo baina ya amani ama vita.
Haki, nuru na maendeleo yatashinda kwa namna yoyote ile dhidi ya uovu na giza. Muda wote watu wanapaswa kujishajihisha maadili ya pamoja kwa wanadamu wote, kushikilia kwa umakini uadilifu na haki za kilimwengu na kuachia ukweli uijaze dunia na ulimwengu uangaze kwa nuru.
Miongoni mwa wageni wakubwa kwenye maadhimisho hayo ya leo Jumatano ni viongozi wa Urusi na Korea Kaskazini, Vladimir Putin na Kim Jong Un, ambao baada ya gwaride hilo walikutana kwa ajili ya mazungumzo ya pande mbili. Putin alitumia mazungumzo hayo kumshukuru kiongozi wa Korea Kaskazini kwa mchango wake kwa Urusi inayoendesha vita dhidi ya Ukraine, akimuita ndugu na rafiki wa kuaminika. Kwa upande wake, Kim Jong Un alisema ni fahari kwa nchi yake kuwasaidia ndugu zao wa Urusi wakati wowote watakapohitajika na kwamba ushirikiano wao ni wa muda mrefu na wa kina.
Tulipigana upande wa ndugu zetu wa shirikisho la Urusi na napenda kumshukuru tena Rais Putin kwa kuthamini mchango wetu kwenye mapambano haya. Kama nilivyosema awali, ikiwa kuna lolote ninaloweza kufanyia wewe ama watu wa Urusi, nachukulia hilo kuwa ni wajibu wa udugu ambao niko tayari kuutekeleza kwa moyo mkunjufu.
Mataifa ya Magharibi na Ukraini yanakisia kwamba Korea Kaskazini ilituma wanajeshi zaidi ya 15,000 kuisaidia Urusi kwenye vita vyake dhidi ya Ukraine.
Ilikuwa ni ripoti yake Mohamed Khelef na yaliyojiri huku Beijing, China. Juhudi za uokozi zimeendelea usiku wa kuamkia leo nchini Sudan baada ya maporomoko ya ardhi kusababisha maafa makubwa. Miito ya misaada ya kimataifa imeendelea kutolewa kuwasaidia wahanga wa janga hilo lililosababisha vifo vya zaidi ya watu 1,000 katika jimbo la magharibi mwa nchi hiyo la Darfur. Babu Abdallah amefuatilia taarifa hiyo na hii hapa ni ripoti yake.
Mamlaka nchini Sudan, Umoja wa Mataifa na mashirika ya misaada ya kibinadamu yanaendelea kushughulikia athari za maporomoko ya ardhi yaliyotokea katika eneo la milima Jebel Mara, jimbo la Darfur, ambapo kijiji kizima kimefutwa kwenye ramani na mamia ya watu wamepoteza maisha. Kwa mujibu wa kundi la waasi la Sudan Liberation Movement Army SLMA linalodhibiti eneo hilo, mvua kubwa iliyonyesha siku ya Jumapili ndiyo iliyosababisha maporomoko hayo na kusambaratisha kijiji cha Tarasin kilichopo katika milima ya Jebel Mara. Mratibu wa maswala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan, Luca Renda, amesema katika taarifa kuwa Umoja wa Mataifa na washirika wake wengine wanajiandaa kutoa msaada kwa watu walioathirika na janga hilo. Akinukuu vyanzo vya ndani, Renda ameeleza kwamba idadi ya watu waliopoteza maisha inakadiriwa kuwa kati ya 300 na 1,000. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric ameongeza kwamba kiwango kamili cha uharibifu bado hakijafahamika kutokana na ugumu wa kulifikia eneo hilo. Timu za uokoaji kwa kushirikiana na wakazi wa eneo hilo zinaendelea na juhudi za kuopoa mili, ingawa wanakumbwa na changamoto kubwa kutokana na ukosefu wa vifaa na ukubwa wa janga hilo. Umoja wa Afrika umezihimiza pande zinazohasimiana nchini Sudan kuweka silaha chini na kushirikiana ili kutoa msaada wa dharura. Baraza la mpito la uongozi wa kijeshi chini ya usimamizi wa Jenerali Abdul Fattah al-Burhan limeahidi kuhamasisha rasilimali zote zilizopo ili kusaidia waathiriwa, wakati serikali pinzani yenye makao yake Nyala, mji mkuu wa jimbo la Darfur Kusini, imetangaza kuwa iko tayari kuanza juhudi za kutoa misaada. Waziri Mkuu Mohamed Hassan Al-Taishi aliyeapishwa hivi karibuni na kamanda wa RSF Mohamed Hamdan Daglo ameeleza masikitiko yake kufuatia janga hilo la maporomoko. Wakati huo huo, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14 ametuma risala za rambirambi kufuatia janga hilo la maporomoko ya ardhi lililolikumba kijiji cha Tarasin katika jimbo la Darfur. Taarifa rasmi kutoka Vatican imeeleza kwamba Papa Leo wa 14 amewaweka kwenye maombi watu wote waliopoteza wapendwa wao pamoja na wafanyikazi wa misaada wanaojitahidi kufikia eneo hilo licha ya changamoto za miundombinu. Vatican imesisitiza kuwa janga hilo ni la kusikitisha na linahitaji mshikamano wa dhati wa kimataifa ili kusaidia waathiriwa na kurejesha matumaini kwa jamii zilizoathirika.
Asante sana Babu Abdallah. Nasi hapa tunasema Mwenyezi Mungu azilaze roho za wote waliopoteza maisha huko Sudan mahala pema peponi. Amina. Tumulike sasa mzozo wa Mashariki ya Kati. Jeshi la Israel limeingia ndani zaidi mwa mji wa Gaza City leo Jumatano, ambapo wanajeshi na vifaru vinasonga mbele katika kiunga cha Sheikh Radwan, moja ya maeneo makubwa zaidi na yenye msongamano mkubwa wa watu katika jiji hilo. Wakati huo huo, Israel imezindua satellite mpya ya kijasusi ambayo maafisa wa wizara ya ulinzi wameielezea kama mabadiliko ya kimkakati, wakisema itaimarisha uwezo wa upelelezi wa taifa hilo katika kanda nzima ya Mashariki ya Kati mnamo miaka inayokuja. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi.
Wapalestina wasiopungua 24, baadhi yao wakiwa watoto, wameuawa na jeshi hilo kote Gaza leo Jumatano, wengi wao katika Gaza City, kulingana na maafisa wa afya. Jeshi lilidondosha maguruneti kwenye shule tatu katika eneo la Sheikh Radwan ambazo zilikuwa zinatumiwa kuwahifadhi Wapalestina na kuchoma moto mahema, kulingana na wakazi ambao walisema Wapalestina walikimbia kabla ya mashambulizi hayo. Jeshi hilo pia limeripotiwa kulipua magari ya kivita yaliyosheheni vilipuzi ili kuharibu Makazi katika upande wa mashariki wa Sheikh Radwan na kupiga kliniki bomu ambalo pia liliharibu magari mawili ya wagonjwa kulingana na mashuhuda. Jeshi la Israeli limesema katika taarifa leo kuwa litaendelea kuendesha kile lilichokiita operesheni dhidi ya mashirika ya kigaidi Gaza na kuondoa kitisho chochote kwa taifa la Israeli. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ameliamuru jeshi kuutwaa kabisa mji wa Gaza City ambao wameuelezea kama ngome ya mwisho ya Hamas. Netanyahu anasisitiza kuwa Hamas ambayo imeutawala ukanda wa Gaza kwa takriban miongo miwili, lakini kwa sasa inadhibiti tu sehemu za eneo hilo, lazima ishindwe ikiwa haitaweka chini silaha na kujisalimisha. Hata hivyo, jeshi la Israeli limeuhimiza uongozi wa kisiasa wa taifa hilo kufikia makubaliano ya kusitisha vita, likionya kuwa mashambulizi yatahatarisha maisha ya mateka wanaoshikiliwa Gaza pamoja na wanajeshi wanaoendesha kampeni hiyo. Nchini Israeli, hisia za umma zinapendelea zaidi kumaliza vita katika makubaliano ambayo yatapelekea kuachiliwa kwa mateka waliosalia. Mjini Jerusalem leo Jumatano, waandamanaji walipanda kwenye paa la maktaba ya taifa ya Israeli wakionyesha bango lenye ujumbe usemao umetelekeza na pia umeua. Katika hatua nyingine, Israeli imetangaza uzinduzi wa satelaiti mpya ya uchunguzi jana jioni, ambayo maafisa wa jeshi na waziri wa ulinzi Israel Katz wamesema itaboresha uwezo wa Israeli kukusanya picha kama zile 12,000 zilizokusanywa juu ya Iran wakati wa vita vya siku 12 mapema mwaka huu. Brigedia Jenerali Daniel Gold ni mkuu wa idara ya ulinzi, utafiti na maendeleo ya wizara ya ulinzi ya taifa hilo.
Today, Israel, the defense industry have launched the most capable surveillance satellite, demonstrating the invention, creation, creativity, capability of Israeli, all the startup nation helped to achieve this mission to get
Leo Israel, sekta ya ulinzi, wamezindua satelaiti yenye uwezo zaidi ya uchunguzi inayoonyesha uwezo wa uvumbuzi, uundaji na ubunifu wa Israel. Taifa lote lilisaidia kufanikisha misheni hii ya kupata ukuu wa anga wa Israel.
space superiority of Israel.
Katika taarifa nyingine, waziri mkuu wa Hispania Pedro Sanchez ameikosoa Ulaya kwa namna ilivyoshughulikia mzozo wa Gaza, akisema kanda hiyo imeshindwa na kushindwa huko kunahatarisha kudhoofisha uaminifu wake duniani. Sanchez ameyasema hayo kuelekea mkutano na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer mjini London. Sanchez ambaye pia ni kiongozi wa kwanza wa Ulaya kuishtumu Israeli kufanya mauaji ya kimbari Gaza, ameliambia gazeti la Uingereza la The Guardian kuwa mzozo huo unawakilisha nyakati za giza zaidi za uhusiano wa kimataifa katika karne ya 21.
DW tunavuma kwa kishindo.